Ya soka pamoja na riadha ya ufukweni. Kila kitu kimeenda vizuri. Safari hii kwa kiasi kikubwa imedhaminiwa na Kamati ya Olimpiki ya Tanzania ambao wao ndio wametuwezesha kufanikisha safari ya timu zetu hizi kwenda huko. Kwa hiyo namkaribisha makamu mwenyekiti wa Kamati ya Olympic Tanzania aongee kidogo. Karibu sana mzee wangu.
Asubuhi. Mimi niliomba nisimame kwa sababu kwetu sisi kamati ya Olympic leo ni siku maalum. Ni siku muhimu sana, tarehe 23 mwezi wa 6 ni siku maalum na muhimu sana kwa kamati za Olympic duniani na kamati ya Olympic ya dunia. Ndio siku ya kumbukumbu ambayo kamati ya Olympic ya dunia ilianzishwa mwaka 1894 katika mji unaoitwa Sorbonne nchini Ufaransa. Kwa hiyo leo mtaona ni tumetimiza miaka 129. Kamati sio mimi, ni bado 129, lakini mkiniombea naweza nikafika. Miaka 129 si kidogo. Kwa hiyo leo ni siku muhimu, na kawaida labda nieleze, miaka yote tarehe kama ya leo huwa tunakuwa na sherehe tunazoziita Olympic Day. Kwa mwaka huu imekuwa tofauti kidogo kwa sababu ya hiyo michezo ambayo iko Tunisia. Imekubaliwa kimataifa mwaka huu kila bara timu yetu ya mpira wa wavu wa ufukweni ilikuwa haijashiriki katika mashindano ya mtoano. Kwa hiyo fursa ile ikawa imepotea. Lakini kwa bahati nzuri timu yetu ya mpira wa ufukweni katika bara la Afrika ilikuwa kwenye position namba 8. Na walioandaa michezo ile kwenye mchezo wa mpira wa miguu ufukweni, wao waliamua kutumia ranking, yani tuko position namba ngapi. Kwa hiyo timu yetu kwa sababu iko kwenye position namba 8 na timu kule zinatakiwa kwenda 8, kwa hiyo timu yetu ikapata fursa ya kwenda kwenye michezo hiyo. Taarifa ilikuja imechelewa, lakini tukaona hii ni fursa ambayo pengine sio vizuri tukaiachilia. Ni fursa moja kwa nchi, ni fursa kwa wachezaji wenyewe vile vile. Kwa sababu wanapokwenda kushiriki kwenye michezo mikubwa kama ile, basi na wao wanaonekana. Sasa hivi michezo ya ufukweni na yenyewe inachezwa kiprofessional. Kwa hiyo wakiweza kucheza vizuri wakaonekana, basi wanaweza wakapata fursa ya kwenda kucheza katika klabu au mataifa ambayo yana uwezo zaidi, wakajipatia kipato chochote watakachopata wataturudishia na sisi nyumbani. Kwa hiyo tuliona pamoja na muda mfupi tusiache hiyo fursa, basi waende wajitahidi kwa huo muda mfupi wamewekwa kambini. Lakini pia niseme katika hizo timu 8, zile timu mbili zitakazoingia final, kwa sababu hizi timu 8 zimewekwa kwenye magrupu mawili ya timu 4 4. Zile timu zitakazoingia finali, kwa maana zile timu mbili zitapata pia fursa ya kwenda kushiriki kwenye michezo ya ufukweni ya dunia itakayofanyika mwishoni wa mwezi wa 8 na kuanzia mwezi wa 9, ambayo itafanyika nchini Indonesia katika ufukwe wa Bali. Nafikiri Bali mnaisikia, ni fukwe zile ndefu nzuri. Kwa hiyo sio tu changamoto kwa hapa, lakini pia ni changamoto kwao kuweza kutupeleka katika mashindano ya dunia. Niwashukuru waliojitahidi kuandaa timu pamoja na muda mfupi. Usafiri ulikuwa na changamoto, hasa tickets zilikuwa changamoto kubwa sana, lakini hatimaye zimeweza kupata watakaosafiri. Kwa hiyo tuko leo hapa kuwaaga, kuwatakia kila laheri, kuwakabidhi bendera ambayo wanatakiwa waende wakaitetee. Waende wakaitetee. Mimi nafikiri kama ilivyo, timu iko hapa, timu zote mbili, michezo yote miwili, timu moja. Kwa hiyo mchezo wa riadha wapo wamekushafika, wa mpira wa ufukweni wapo, tutawaona. Lakini pia nieleze kwamba timu yetu kiujumla itaongozwa na mkuu wa msafara Alhaji Suleiman Ame Hamis kutoka kamati ya Olympic Tanzania, ndio atakuwa mkuu wa msafara. Pengine usimame wa kuone, maana inawezekana wengine hawakufahamu Alhaji huyu. Maka umeenda mara ngapi? Mara mbili, mara tatu?
Moja tu.
Mara moja. Haya, inatosha, mimi sijaenda hata kujaribu.
Ndio unavyotakiwa uende mara moja, rubati wako akijia wenzio.
Haya bwana, basi tunaamini kwamba timu iko kwenye mikono mizuri, lakini pia tuna ambao watakwenda na timu kutoka katika michezo mbalimbali. Kutoka katika mchezo wa riadha nikianza, tunaye mwalimu Alfredo Shahanga. Alfredo Shahanga ni mwanamichezo wa siku nyingi, yeye ameshiriki michezo ya Olympic. Ingawa hawa kina Shahanga wako wengi, kuna Gidamis Shahanga na Alfredo Shahanga. Hao wote wamekwenda Olympic. Zamani ilikuwa saizi hapa tungesema kimbia, basi leo hujamaliza kimbia kishafika Karume. Kwa kukimbiza upepo ndo alikuwa mwenyewe, lakini sasa ameshazeeka. Lakini pia kwa upande wa mpira wa ufukweni tunaye Boniface Pawasa, beki ya futboli, sasa ni mwalimu. Tuwaombee hawa walimu waongoze timu zetu vizuri. Aha. Sasa kabla sijamaliza na kabla hatujakabidhiana bendera, labda mkuu wa msafara kama ana neno moja mbili, alafu tuwaombe hao, kisha tutamwita captain.